Ally Kamwe anahamasisha ajenda kufuta aibu ya madai ya Andabwile. Aziz Andabwile alikuwa anaidai Young Africans sign on fees ya milioni 50 ambayo ilipaswa kulipwa kabla ya mwezi Oktoba. Ila usela kwenye kazi ukapelekea wasimlipe kiungo huyo fundi mpaka alipoamua kudai pesa zake. Baada ya Nasibu Mkobo kufichua sakata hili kupitia peji zake za mitandao ya kijamii, Young Africans walikasirishwa na hilo, wakiamini ni aibu kwa taasisi na kuanza kumshambulia Mkomwa. Mbali na hivyo, waliamua kumuingizia Aziz Andabwile pesa zake zote haraka sana na kumwambia akanushe madai ya kwamba anaidai klabu pamoja na kuondoa kesi yake ya madai TFF, wakisema kuwa inachafua taswira ya klabu. Katika kuhakikisha wanahamisha ajenda, ndio wakaja na wazo kwamba waanze kuzungumzia mkataba wa Simba na Jayrutty kuhusu zile ahadi alizotoa baada ya kutangazwa kama mzabuni rasmi wa jezi za Simba. Ila sasa haina mashiko kwa sababu kwa Simba hakuna aliyelalamika, tofauti na kwao ambapo mchezaji na wakala wake walilalamika, amesema Heavyweight Dulla. Endelea kutufuatilia mtazamaji wetu, pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo zinazotokea na kuzipata kwa wakati mwafaka. Cha kufanya subscribe, allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye channel yetu ya NELI TV. NELI TV inakuletea mjumuiko wa taarifa mbalimbali za kimichezo na taarifa nyinginezo nyingi, burudani, muziki, matukio mbalimbali yanayotokea ndani ya jamii yetu. Tunakuletea mjumuiko wa taarifa mbalimbali, tunakusogezea hapa ndani ya NELI TV ili wewe upate taarifa za uhakika na za kweli. Niliyekuandalia na kukusomea taarifa hii ni mimi Liz wa Sport. Hadi wakati mwingine, bye bye.